Ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Qalu wama hunna ya Rasul Allah, wakamuuliza Bwana Mtume, ni mambo gani hayo ya Rasul Allah? Faqala, Bwana Mtume akasema, ashirku billah. Katika orodha ya mambo hayo saba yenye kumtokomeza mtu katika hilaki, la kwanza kabisa, nambari moja ni shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wasihru, kisha na uchawi. Wa qatlu nafs, kisha na kuiua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu kaharamisha isiuawe ila kwa sababu ambazo zitaipelekea nafsi ile kuuawa. Kama imeua nayo iuawe, kama imefanya jarima ambayo hadi yake ni kufa, nafsi ile iuawe. Mbali na hivyo, isiuawe kwa dhulma nafsi hiyo, na mwenye kuiua nafsi kwa dhulma atakuwa kaingia katika kuyafanya mambo saba ambayo yanamtokomeza katika hilaki. Wa aklu mali lyatim, na kula mali za mayatima. Wale wanaokula mali za mayatima wakaona kwamba wanakula wakishiba na wakiona raha ya kula mali za bure, wasikilize kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, hakika wale ambao wanakula mali za mayatima kwa dhulma, Mwenyezi Mungu pesa wanazokula kazibadilisha, anasema innama yakuluna fi butunihim nara, wao wanaona wanakula pesa, kumbe wanakula moto. Tena lugha ya Kiarabu ilipokuja hapa kwa kilma cha nakira kimeondoshwa alif na lam, kiasi kwamba hakusema Mwenyezi Mungu innama yakuluna fi butunihim nar, akakitaja kilma cha annar, kaondoa alif na lam, kaweka nakira. Maana yake moto huo hakuna mtu mwenye kujua ukali wake isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kama angeweka alif na lam, tungekuwa pengine mtu anaweza kutahamali akajua labda ukali wake ni hivi na hivi na hivi. Lakini hikma ya kukiondoa kilma cha alif na lam mbele ya kilma naran, innama yakuluna fi butunihim naran, yani narun la ya'lamu madaha illa Allah, hakuna mwenye kujua unaunguza vipi, mkali aina gani, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake ndo anajua, wengine hawajui. Kwa hiyo wabashirieni kwamba wanakula moto wanaokula mali za mayatima kwa dhulma. Kisha nini baada ya moto? Wasayaslauna sa'ira, na wataingia motoni. Narun ala nar, wanakula moto kisha wataingia motoni. Kwa hiyo chakula chao ni moto na makazi yao motoni, na kila kitu chao moto moto tu. Aklu mali lyatim, hii ni jazaa ya mtu mwenye kula mali za mayatima. Wa aklu riba, na kula ruba. Riba Waislamu. Tena nini baada ya kula riba? Watawalli yauma zahaf, na kukimbia vitani. Waislamu wamepambana na maadui, we ukachagua dunia kuliko akhira, ukayaona mauti kwamba ni gharama kwako, ukaona uhai kwamba ni ghanima kwako. Jambo la mwisho, wa qadhfu lmuminati almuhsanati alghafilat, kuwasingizia uovu wanawake wa Kiislamu ambao kabisa kabisa hawana uovu ule, we ukathubutu ukainua mdomo wako ukawatuhumu kwa machafu. Haya ni madhambi saba ambayo yanamwangamiza mtu wake anapoyatenda. Sasa jana tulieleza kwa urefu habari ya shirki na habari ya uchawi.
Na tukarakizi sana katika mambo mawili haya, tukawaambia Waislamu, la tadhhabu ila dajjalin, msiwakusudie hawa watu wanaodai kwamba wanajua ilmu za ghaib. La taksudu ilaihim, msiende wao. Wanachokifanya ni kitu gani? Wana grab your innocent money, pesa zako za bure wanakula tu. Hakuna umuhimu wowote utakaokwenda kuupata kule, hakuna natija yoyote utakayoipata ya matatizo yako, hakuna ufumbuzi wowote wa shida zako utakaozipata, isipokuwa unazidisha ukafiri wako na unazikana aya zinazosema alimul ghaibi fala yudhhir ala ghaibihi ahada. Kwa hiyo tumewahimiza Waislamu kwamba watumie akili zao, wasije wakaingia katika ukafiri ambao ukafiri ule utamweka mahala pabaya kesho siku ya Kiyama. Bwana Mtume kishasema zamani, man ata arrafan au kahinan thumma saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad, atayekuja kwa mganga au mchawi au mtu yoyote mwenye kudai ilmu za ghaibu akamuuliza jambo naye akaamini habari zile, Bwana Mtume anasema kisha kufuru aloteremshiwa Mtume Muhammad. Ni neno zito hili sana, lakini si tunaliona dogo. Umeshatoka katika imani, umeshaondoka katika Uislamu, umeingia position nyingine. Na Mwenyezi Mungu daima anatuambia ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, kufeni Waislamu, msiwe katika hali ambayo italeta maisha yenu mabaya katika ulimwengu na kesho mabaya. Kwa hiyo watu wakauliza, ushatueleza kwamba hali hii ni mbaya ya kuwaelekea watu wanaojua wanaodai mambo ya ghaib na wachawi. Sasa ma huwa alilaj, twende wapi sasa? Na watu ndo wameshazoea habari hizi, wengine walikuwa wanajua, wengine hawajui. Watu wakipata shida kidogo tu, kidole kinauma, anakwenda kwa mganga, mbona kidole kinaniuma sana leo? Na mganga bila ya huruma anawaambia haya, unamuona yule kipara jirani yako pale nyumbani, yule kisha kuroga yule. Akienda kumuona mtu kipara, kumbe mjombake. Hali inaanza mzozo kati ya family kwa sababu ya neno moja tu aliambiwa yuko mtu kipara pale anakuroga, basi tayari ugomvi unaanzia pale. Sasa watu waende wapi wakiwa na shida zao? Idha sa'alta fas'alillah wa idha astaghfarta fastaghfirillah wa idha sta'anta fasta'in billah wa idha tawakkalta fatawakkal ala Allah. Kwa nini unauliza? Kwani nani alokuleta katika ulimwengu? Kisha akakwambia wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Kwa hiyo wewe unachotakikana, idha sa'alta fas'alillah, utakapoomba muombe Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu. Unapewa mafunzo haya Muislamu, ujue kwamba hakuna wa kutegemewa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hata kama kuna mtu umemkusudia, unaona shida zako zote atazitatua, kabla ya kwenda kwa mtu yule, omba kwa Mungu. Ndipo Mungu atakapomlainisha mtu yule kukusikiliza na wewe akakutatulia matatizo yako. Mungu akikataa, hata uende kwa watu wote wa ulimwenguni. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum ijtama'u fi sa'idin wahidin wa talabu minni ma sha'u wa a'taitu kulla wahidin minhum mas'alatahu ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Enyi binadamu, kama angalikuwa mtu wenu wa mwanzo kuumbwa mpaka wa mwisho, na jini na binadamu, hawa wote wakusanyike katika uwanja mmoja, kuwe kuna stadium ambayo inaweza kuwakusanya kuanzia binadamu wa mwanzo mpaka wa mwisho, wakae katika uwanja ule, na si binadamu tu, na majini wao wakae katika uwanja ule, kila mmoja ainue mikono kwa Mungu, aseme kila mmoja shida yake aliyokuwa nayo kwa mapana na marefu. Mungu anatoa green light, omba unachotaka. Allah anasema watalabu minni ma sha'u, na kila akakiomba anachokitaka kutoka kwangu. Ataitu kulla wahidin minhum mas'alatahu, na Mwenyezi Mungu anasema kila mmoja nikampa ombi lake aliloomba. Fikiria wewe utaomba nini pale, na mwenzako ataomba zaidi ya mara 10 ulivyoomba wewe. Mwenyezi Mungu anasema kila mmoja nitaopa ombi lake aliloomba, nitampa. Basi nikitoa katika hazina yangu nimpe kila mmoja ombi lake, anasema ma naqasa dhalika min mulki shay'a illa kama yanqus min ibra indama tudkhalu albahr, nachopunguza mimi katika hazina yangu baada ya kutoa nikampa kila mmoja shida zake ni sawasawa na kuchovya sindano katika bahari kubwa. Mtu atizame sindano imechukua nini katika bahari. Unapoipeleka bahari sindano baharini, ukaitia sindano katika maji makuu ya bahari, baadaye ukaiamsha kwa ghafla, utaona kitone kimoja kidogo kinarudi katika bahari. Mwenyezi Mungu anasema kile ndicho alichotoa, kile ndicho alichotoa kwa kila mmoja aloomba shida zake. Basi alichopunguza mtu katika ufalme wa Mungu ni qatratan min albahr, ni kitone kidogo tu katika bahari kuu. Sasa ufalme wake huo wewe unamkusudia mwingine. Kwa hiyo idha saalta fasalillah wa idha tawakkalta fatawakkal ala Allah, na utakapotegemea tegemee Mwenyezi Mungu. Mshairi anasema la tasalanna bunayya adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina tas'alhu yaghdabu. Anakuambia usimuulize chochote binadamu katika haja, lakini muulize Mwenyezi Mungu ambaye milango yake haitiwi pazia, milango yake haitiwi kufuli, iko wazi. Allahu yaghdabu, Mwenyezi Mungu hukasirika, in tarakta sualahu, wewe unapoacha kumuomba. Mbona mja wangu aniombi wakati mimi nimesema ud'uni astajib lakum? Mbona mja wangu aniombi? Na yuko wapi Mwenyezi Mungu tunapomuomba? Yuko mbali? Swala ile aliulizwa Mtume. Mbedui mmoja akaingia katika majlisi ya Mtume akamuuliza, ya Muhammad, aqaribu rabbuka fanunajihi au baidu rabbuka fanunadihi? Mungu wako yuko karibu tunapomuomba tunong'one, au yuko mbali tunapomuomba tutoe makelele? Mtume akanyamaza. Mwenyezi Mungu akamtuma Jibrili, usimwache mtume wangu kujibu swala hilo, ni sualun yataallaqu bijalali, ni suali ambayo linafungamana na mimi, mimi ndo mwenye kujibu swala hilo. Mwambie Mtume, wa idha saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha daa, watakaponiuliza waja wangu mimi niko wapi, waambie niko karibu sana na wao, tena ninaitikia maombi ya mwenye kuomba wakati anaponiomba. Kwa hiyo falyastajibu li, waniitikie na mimi yangu nilowaambia, waliyuminu bi, na waniamini, laallahum yarshudun, henda wakapata nini? Rashadi na huda. Na laalla kwa Mwenyezi Mungu sio taraji, laalla kwa Mwenyezi Mungu ni ahadi. Wa inna Allaha idha ahida awfa biahdi, na Mungu akiahidi anatekeleza ahadi yake. Kwa hiyo kuwa mimi na wao ni karibu sana, mtu asitafute akaona ala, Mungu yuko wapi? Popote unapokuwepo, ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum wala khamsa illa huwa sadisuhum, hakuna idadi yoyote utakayoiona. Kama hapa tuko watu 100, Mwenyezi Mungu ni wa 101. Mtakapokuwa wawili, Mwenyezi Mungu watatu wenu, wanne Mungu watano wenu, wa hakadha, yuko pamoja nawe. Anachokutaka wewe umuombe. Sasa kama umuombe anahamaki. Sasa Allahu yaghdabu in tarakta sualahu wa bunayya adama hina tasaluhu yaghdabu. Lakini binadamu unapomuomba yeye ndo anakasirika, kinyume kabisa na Mwenyezi Mungu. Mungu usimuombe anakasirika, ukimuomba anafurahi. Binadamu ukimuomba anakasirika, usipomuomba ndo anafurahi. Alhamdulillah, leo kapita hivi hivi. Lakini kwa Mungu hiyo kinyume kabisa. Mujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasi'ul maghfira. Katika majina 99 au 100 lipo jina la Mwenyezi Mungu anaitwa Al-Wahhab. Al-Wahhab huwa alladhi yu'ti biduni mas'ala Wahabu ni yule ambaye kwamba anakupa bila kuinua mikono ukaomba. Ndio maana ya Wahabu, mwenye kutoa bila ya kuombwa. Kuna mambo mengine tunayapata sisi katika maisha yetu, hatujainua mikono tukaomba. Nani alitupa? Alwahabu. Wahabu kafanya kazi yake hapo. Kuna mengine mpaka tumeyaona baada ya kuinua mikono, ya Rabbi rzuqni kadha kadha, Mungu akatupa. Lakini yapo mengi tumepata bila ya kuomba, tumepata kwa jina kubwa la Wahab. Kwa hiyo kuna majina hayo, na Mtume anasema mwenye kuyahifadhi na kuyatumia ataingia peponi. Majina 99 ya Allah. Yu karibu mno, inua mikono tu, na wakati wowote ukiharibikiwa, ukirudi kwake atakupokea. Abu Hazim siku moja alialikwa na Suleiman ibn Abdul Malik. Suleiman ibn Abdul Malik ni mmoja katika makhalifa wa Umawiya. Baba yake alikuwa mfalme anaitwa Abdul Malik. Hapa alipata ufalme kutoka kwa baba yake na ndugu zake wawili wote walikuwa wafalme, Walid ibn Abdul Malik, Hisham ibn Abdul Malik. Hawa katika ukoo wa Ibn Marwan. Kwa hiyo ufalme wake ulikuwa unamtadu min Siberia mpaka China mpaka Afrika, kote walikuwa wanamiliki watu hawa. Basi siku moja akamwalika mwanachuoni anaitwa Abu Hazim. Siku moja Abu Hazim yuko katika kikao chake, anaona barua kutoka kwa mfalme, anaambiwa unaitwa Ikulu Abu Hazim. Na Ikulu kuna haiba yake. Unaposikia kwamba umeitwa kule, ni nyumba za wakubwa. Suleiman ibn Abdul Malik akaona kuna habari gani huku, kainua hatua yake kenda. Akifika anamwambia Suleiman, atadri limadha da'autuka huna, unajua nimekuitia nini hapa? Akamwambia la. Akamwambia nimekuita unifundishe, unipe habari ya dini. Nataka kukuuliza baadhi ya masala. Suala langu la mwanzo nataka kukuuliza, man khairu nnas, ni yupi mtu bora katika watu? Akamwambia khairu nnas, mtu bora katika watu wote ni yule ambaye kwamba kasada akhiratahu wa taraka dunia, ni yule ambaye kaiweka mbele akhira, dunia kaiweka nyuma, kaitumia dunia kwa ajili ya kuitafuta akhira. Kwa hiyo man baa dunia biakhiratihi, ni yule mwenye kuiuza dunia ili aipate akhira, huyo ndo bora. Akauliza man sharru nnas, na je mtu mwovu ni mtu gani? Akamwambia sharru nnas man baa akhiratahu bidunia, ni yule mwenye kuiuza akhira ili aipate dunia, huyo muovu kweli kweli. Na sisi ndivyo tunavyokuwa mara nyingi. Mshairi anasema nuraqiu dunyana bitamziqi dinina fala dinun yabqa wala ma nuraqiu, tunaichana chana akhira ili tupate kutia viraka dunia, tupate kuishi uzuri. Basi hakuna dunia itabaki wala akhira itabaki, itakuwa hatuna kitu, kwa sababu tushaichana viraka vyote tumeitia dunia, na dunia haikusawazika, ni dhillun zailun, kivuli kinachoondoka. Kwa hiyo mtu muovu ni yule mwenye kuiuza dunia, kuiuza akhira ili aipate dunia, huyo muovu. Sulaimani akauliza waman sharrun minhu, na nani muovu zaidi ya huyo? Akamwambia sharrun minhu man baa akhiratahu bidunya ghairihi, mtu muovu kuliko huyo ni yule mwenye kuiuza akhira yake kwa ajili ya dunia ya mtu mwingine, sio aipate yeye dunia, mtu mwingine afanikiwe. Huyo mpumbavu kuliko yule wa mwanzo. Anampa lecture, anampa truth, hakika, fact, mambo yaliokuwa hakika kabisa. Kama atajirekebisha, kama ni mzuri mbaya, angalie wasia wa wanachuoni wanavyozungumza. Lianna alulamaa warathatul anbiya, wanachuoni mara yote inakuwa ni warithi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunatakikana kuwasikiliza wanachuoni wetu wanatuambia nini. Alaikum bilulamai falaula alulama ladalla alibad, jilazimisheni kuwafuata wanachuoni. Kama si wanachuoni watu wangepotea wakawa kama wanyama.
Wa alaikum bilfuqara, jilazimisheni kukaa na mafukara. Falaula alfuqara, kama sio wa mafukara kuwa pamoja nasi, vile vile la halaka alibad, watu wangepata hasira za Mungu. Mtume alikuwa akiwakusanya mafukara na maskini na wanyonge, akiwaambia ud'u Allah lana, tuombeni dua, sisi tunakwenda katika jihadi. Ana hadithi yake mashuhuri, Mtume anasema hal tunsaruna wa turzaquna illa biduafaikum, mnadhani kwamba mnaruzukiwa nie na kunusuriwa isipokuwa kwa sababu ya hawa wanyonge wenu. Hawa wanyonge wenu hawa ni rasilimali kubwa katika maisha yenu ya kila siku. Wa alaikum bil aghniya, na kamateni, kaeni nao vizuri hawa matajiri. Falaula al aghniya lajaa al ibadu, kama sio matajiri na watu wangekufa njaa. Mwenyezi Mungu kamweka kila mmoja na umuhimu wake katika mali. Tukasema kila mmoja na umuhimu wake na kila mmoja anacheza pati yake katika dini. Kwa ajili hiyo Abu Hazim alikuwa alim katika wakati huo, na maneno yake yasikilizwe mpaka wakati huu. Sulaimani akamuuliza, akhbirni kaifa halu rujui al-abdi al-asi ila Allah, mtu anayemuasi Mwenyezi Mungu sana akiamua kurudi kwa Mungu, Mwenyezi Mungu atakuwaje? Reaction yake itakuwa vipi? Atamkubali au kakuwa kambarizi Mungu kama asi sana atafukuzwa? Abu Hazim akamwambia, rujuu al-abdi al-asi ila Allah ka rujui tifli saghiri ila ahdani ummi, kurudi kwa mtu asi kwa Mwenyezi Mungu ni sawa sawa na kurudi kwa mtoto mchanga mikononi mwa mtoto wa mama yake. Mtoto mchanga anapokuwa ametoka huko katishwa, analia mama mama, anaporudi mikononi kwa mama, mama umfanya nini? Umtupa akasema usije, la, umchukua akamweka kifuani kwake, akamwambia basi mwanangu pole. Na hivi ndivyo anavyokuwa Allah wakati kakuona wewe umerudi kwake, anakukamata anakuambia usijali, la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Hata kama umefanya nini, rudi kwake, atakusamehe dhambi zako. Kwa hiyo Sulaimani anamwambia Abu Hazim, anamwambia mfalme, unaporudi kwa Mungu kama wewe ni asi, basi Mungu anakupokea hivyo, kwa sababu umefahamu kwamba hakuna Mungu isipokuwa yeye na umekwenda, basi furaha yake kubwa. Mtume kaipigia mfano furaha ya Mwenyezi Mungu wakati mtu anaporudi kwake, anasema ni sawasawa na furaha ya mtu alikwenda jangwani na ngamia wake. Juu ya ngamia kukawa kuna chakula chake. Baada ya muda ngamia kapotea, asimuone. Kapoteza ngamia. Ngamia ni chombo muhimu sana wakati huo. Alipokuwa akimtafuta bila ya mafanikio, akapata kuchoka, akaona mti mzuri na kivuli, kakaa chini pale akalala. Baada ya kupata usingizi, kapata tena kuamka. Akishaamka tu anamwona ngamia wake yuko mbele yake na chakula kiko juu, kinywaji kiko juu. Akasema alhamdulillah, ngamia ndo kishakuja, chakula kiko tayari. Basi kwa ile furaha alikuwa nayo akanyanyua mikono kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu. Akasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ni mja wangu, wewe Mungu, na mimi ni Mola wako. Yani kabadilisha, badala ya kusema Mungu wewe ni Mungu wangu, mie mja wako, umenisikitikia, umeniletea chombo changu na chakula changu, akasema wewe Mwenyezi Mungu ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Mtume anasema akhtaa min shiddati alfarh, huyu hana dhambi kwa kuwa kakosea, ulimi umekuwa umeteleza kwa ajili ya furaha kubwa aliyokuwa nayo. Sivyo alivyokuwa akitaka. Alikuwa akitaka yeye, Mungu wewe ni Mungu wangu, mlezi wangu, na mimi ni mja wako, hali hiyo ulionifanyia. Lakini Mtume anasema huyu kakosea kwa furaha kubwa. Kwa hiyo furaha yake haizidi furaha ya Mungu wakati mtu mwenye dhambi anaporudi, inakuwa kubwa. Kwa hiyo rudi kwa Mungu, Mungu atakukubalia. Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Ukiomba muombe Mungu, na ukiomba msaada omba kwa Mungu kwanza kabla hujaomba kwa binadamu. Wa idha staghfarta fastaghfirillah, hata msamaha wako utake kwa Mwenyezi Mungu. Wa idha tawakkalta fatawakkal ala Allah, na ukitegemea tegemea kwa Mwenyezi Mungu, kila kitu chako kiwe kwa Allah. Nabii Musa alipata maradhi ya kuumwa na meno. Jino tunajua linavyouma, dawa yake kutolewa tu.
Basi Musa linamuuma jino mpaka kula inakuwa kuna mshinda. Sasa Musa alikuwa kalimullah, anasema na Mwenyezi Mungu matasha, akamwambia ya Rabbi dullani ala dawa, ya Rabbi nioneshe dawa iko wapi, jino linanisumbua hili. Mwenyezi Mungu akamwambia hunaka shajaratun min shujaira, kuna mti mdogo pale sehemu fulani, nenda kachukue pisi ya mti ule utafune, utapoa. Musa akautafuta mti ule akaupata, akavunja ujiti wa mti ule akatafuna, fashafahu Allah, Mwenyezi Mungu akampoza. Akakaa baada ya miezi ikapita, maumivu yakarudi. Musa akajua Mungu kishanionyesha dawa, sina haja tena ya kumuuliza. Akaenda zake katika mti ule ule akavunja, akatafuna. Kila akitafuna naona jino linazidi kuuma. Vipi, au nimeukosea mti ule? Kila kitafuna wapi, jino linazidi kuuma, linazidi kuuma. Mwisho anamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rab, vipi mti ule ulionionyesha juzi ndo huu huu, mbona sipoi? Mwenyezi Mungu akamwambia, unajua kwa nini? Wakati ule ulituuliza ukatukusudia sisi tukakuonesha dawa, lakini wakati wa leo mwenyewe umetafuta dawa ukatusahau sisi. Kwa hiyo haya, mtu kama una nguvu za kukupoza ukupoze, hukuja kwetu. Kitu chochote katika ulimwengu hakifanyi kazi mpaka kipewe green light na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna at-tabiba lahu ilmun yadullu bihi in kana lilmar'i fil ayami ta'khiru hatta idha mantahat ayamu rihlatihi hara at-tabibu wa khanathu al-aqaqiru. Hakuna uwezo wa mtu yoyote mpaka Mungu atie nguvu zake pale ndani, mpaka Mungu atie nguvu zake. Kwa hiyo Waislamu tunaokusudia kwenda kwa madajjali wanaosema wanajua ilmu ya ghaib, wakasoma viganja vyetu vya mikono, wakauliza majina ya mama zetu na dada zetu na baba zetu, wakaangalia juu kuna nyota gani, wakasema sasa hivi ni nyota fulani, wakakuambia saa yako iliyokuwa njema kwako wewe ni saa fulani, anza jambo hilo wakati fulani tu. Kama tusende kwao, twende wapi? Wapi tuende? Kwa nini tusende kwao? Kwa sababu Mtume anasema hakuna mwenye kujua ilmu ya ghaib, na wao wanataka kutuonesha kwamba wanajua ghaib. Ma huwa alilaj? Solution ni ipi sasa? Alilaj, solution ni kwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatufundisha. Yaqulu Jabir ibn Abdillah, Jabir anasema radhiyallahu anhu, kana yuallimuna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-istikharata. Bwana Mtume alikuwa na jambo anatufundisha linaitwa istikhara. Hii unapomwambia mtu jambo hili alifai, muoneshe linalofaa lipi. Sasa sisi tumesema kwenda kwa wachawi na waganga haramu, tuseme halali ipi ili watu waifuate ile kwa halali. Njia hii mbaya sasa tunaionyesha njia kwa ile kwa nzuri. Tusimwambie tu kwamba mtu hili baya, tumuoneshe la zuri, badala ya lile baya lipi zuri. Kwa hiyo badala ya kwenda kwa wachawi na waganga, Mtume anasema, Jabir anatuambia Mtume alikitufundisha istikhara kama yuallimuna suratan min alquran, kama vile anavyotusomesha sura za Qurani alitusomesha istikhara. Na istikhara ni sala maalum ambayo inakwenda sambamba na kauli yake shura, washawiruhum fil amr. Hapa unamshauri nani? Unamshauri man la yaghfalu wala yanam, unamshauri yule ambaye halali wala hachukuliwi na pepezi za usingizi. Kiumbe yoyote katika ulimwengu kama atakaa kwa muda wa wiki mbili hajapata usingizi, mgonjwa. Lakini Mwenyezi Mungu, Musa anamuuliza, ya Rabbi ala tanam, ya Rabbi ulali? Akamwambia Musa, sikiliza, hebu chukua glasi ya maji, chukua qirba, chombo cha maji. Musa akakichukua chombo, kisha Mwenyezi Mungu kampelekea Musa usingizi, akalala, chombo kiko mkononi, kulala kwake kikaanguka, kikavunjika. Akamwambia, sasa umefahamu nilivyokueleza? Akamwambia ndiyo. Kama ningelala mimi Musa, mbingu hizi zingekuangukieni mkafa nyote, ingekuwaje? Kama ningechukuliwa na usingizi kidogo tu, mambo yangeharibika yote.
Kwa hiyo Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Aya kubwa hii. Mwenyezi Mungu halali. Kwa hiyo unamtaka ushauri yule ambaye halali, ushauri wake unapokuja unakuja bardan wa salaman. Kwa hiyo Mtume alikuwa akitufundisha istikhara kama anavyotusomesha sura katika Qur'an. Wayaqulu lana, alikuwa akituambia idha hamma ahadukum biamrin min al-umuri, mmoja wenu akipata hamu ya jambo, mazonge yamemwingia, kawa hairan, kachanganyikiwa katika jambo hili, hajui afanye nini. Kila akiwaza anaona uzito au anaona mambo haya hayana njia, afanye nini? Sasa hapa ndo watu wanapokwenda kwa waganga. Mwanangu anataka kila kukicha anakuja mtu anamposa binti yangu, wanaweka ahadi kwamba harusi kabla ya Ramadhani, Ramadhani inapita hatuwaoni tena. Mwaka mwingine wanakuja wengine wanaposa, wakishakuwa wameshaondoka tu hatuwaoni tena, wanakuja wengine. Binti yangu huyu kaposwa na watu 6, wote wakiahidi hawarudi tena. Hapa lazima kuna mkono wa mtu hapa. Hebu twendeni kule Jang'ombe kule kuna bwana mmoja kule atuangalilie. Na kweli wakifika pale wanaambia haya mambo bwana, hapa kumesimama herufi ya nuni hapa, nuksi nuksi. Kisha anawaambia pale pale karibu na nyie yuko mama mmoja mnene mnene hivi. Mama huyo akitembea utafikiria ngamia. Yuko mama hivi anaeleza mpaka mtu anamfahamu. Kweli yuko bibi mmoja pale fulani fulani. Bibi maskini hayumo kabisa katika mambo yale. Wanakuja kumtia nguvuni, anatiwa maneno, anatiwa midomoni, watu wanafarikiana. Kwa hiyo yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, watu wanafarikishana kwa vitendo hivyo baina ya mtu na mkewe. Mwanamume anaweza kwenda kwa mganga akaambiwa yule mkeo yule ndo mambo yote anayafanya yeye, akarudi akamwambia talaka 16 si mke wangu, na talaka 3 tu, kwa sababu kaambiwa. Au mke anaweza kwenda kuambiwa hasidi yako mumeo, we hujui kikulacho kikongoni mwako. Anakuja pale mambo yanaharibika. Jamani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kaonesha njia, na njia ni hii, hakuna nyingine. Anatuambia Mtume, kama litakuja jambo katika akili ya binadamu likamzonga jambo lile likamtia katika wasiwasi, asijue afanye nini, fa asbaha fi tariqi hairan la yadri madha yafal, asijue la kufanya, basi anatakana kufanya nini? Faliyarkaa rakaataini, asali rakaa mbili, sala tu. Bwana Mtume anasema as-salatu kahful mu'min, sala ndiyo pango, ndiyo cave, ndo mahali pa salama kwa yule Muislamu. Unapoona mahala popote hakuna salama, basi ingia katika sala, utapata salama kubwa. As-salatu kahful mu'min. Wale ashabul kahfi wale walipokuwa katika ibada za wale ambao sio Mwenyezi Mungu, wakamtambua Mungu, walikwenda katika pango wakapata amani. Sasa Mwenyezi Mungu anasema sisi amani yetu tunaipata katika sala. Muislamu asibabaishwe, ingia katika sala. Tena hii hadithi aliyopokea Jabir anasema fil umuri kulliha, katika